Welcome to ChitChat Show, where we get to know the lives of many, many Kenyan artists, where we get to know their music journey, their background stories, and their hustles.
Yo, man about man DJ Sir M, out at Royal Sound Records and Entertainment. You're watching ChitChat Show.
Each and every Friday at 8 p.m. for the ChitChat Show.
You're watching Chit Chat.
And don't forget to subscribe to our YouTube channel.
Ni kama vile ibada, kama vile kawaida. On behalf of Juvelin Nyanchama, leo niko hapo on the ChitChat Show. We chat with one favorite artist from Kisiland. Atuambie what ako nacho for music, kwa maisha yake ya hustle na pia na social life. So today we have one of the best artists ambao wanaimba urban music, urban Gusii music. Anaitwa MC Fabian, ni msanii, ni MC na ni DJ, sijui niseme kama ni DJ.
Jo,
Yo, vipi Fabian?
niko fresh ndugu yangu, niko fresh, nashukuru Maulana anatujalia kila kitu kwa inshallah tena tena.
Uko fresh kabisa eh? Aha. Ah, mazee ndo fresh mazee. Karibu Chit Chat.
Ah, nashukuru sana.
Ah, umeshangaa leo umepata kidume dume hivi, ulikuwa una expect kirembo rembo hivi, sio?
Sana sana mzee.
Eh, inakuja lakini muziki.
Yeah. Ah, mziki uko vile tunashukuru Mungu like anatujalia.
Aha. Yeah.
Yeah, kila kukija tunasema ni asante.
Yeah.
Mziki tunafanya na Mungu anaendelea kutujalia.
Mhm. Inshallah mazee.
Amen.
So kwa mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, ajue MC Fabian, ajai msikia MC Fabian ni nani mazee?
Yo, they call me MC Fabian. Mi naitwa MC Fabian. Mi ni msanii, ni MC, bado mi ni director.
Aha. Mhm.
Yaani vitu mi mob sana mi nafanya.
Mhm.
Bado mi ni mwalimu.
Mm.
Si mwalimu wa kufunza class.
Aha.
Azi. Mi ni mwalimu wa kufunza tu mziki.
Yeah.
Yeah.
So tuseme MC Fabian, na safari ya muziki ulianza lini na at this moment umefika wapi kimuziki aise?
Safari ya mziki nilianza long time ago when I was in ile wanasema low level primary eh?
Mhm. Yeah.
So nikiwa class 7 huko ndo nilianza tu nikapata naelewa na kujijua hali ya mziki.
Yeah. Mm. Mhm.
Nikasema unajua kwanza ukianza mziki lazima unadandia ngoma za wenyewe.
Yeah.
Nikaanza kudandia hapo tu hivi napata nabadilisha na kubadilika. Baadaye nikapata nimetunga wimbo wangu wa kwanza kabisa.
Yeah.
Na huo wimbo sahii ndio hata nikiingia stage huo wimbo ndio naingia nao.
Yeah.
Wimbo unaitwa Sweet Name.
Yeah, sweet name.
Huo wimbo niliutunga nikiwa class 7, hata nikiambia mtu aweza akaamini.
Mm.
Yeah,
So muziki ulianza ukiwa class 7, umesema ni low level.
class 7. Yeah.
So professionally umeanza muziki lini ili unasema sana nafanya muziki kama kazi?
Professionally nimefanya mziki ni 2015. Sasa ndio nimeingia studio.
Aha.
Na hapo kutoka nyuma naweza kukwambia nilikuwa nimepata magwiji wa mziki akina Jafet Omjafe, kama unamuelewa.
Mhm. Yeah. Mhm. Yeah.
Tukiwa tunasoma nao kwa shule akiwa ananiambia iko hivi iko vile.
Mhm.
Yeah, lakini kwenda studio mara yangu ya kwanza kabisa ilikuwa 2015.
Mhm.
Na niliingia studio nikapata Jafet huko.
Mhm.
Jafet ndiye alinishow tutafanya hivi tutafanya vile, hata ndiye alirekodi mziki wangu wa kwanza.
Aha.
Song fulani ilikuwa inaitwa Hiyo Ndio Life.
Yeah, hiyo ndo life.
Hiyo Ndio Life.
So tukizungumzia hiyo ndo life. Life yako ya muziki kutoka 2015 hadi leo 2024 ni miaka karibu miaka takriban miaka 9 katika muziki, sio?
Kabisa.
So ni changamoto zipi ambazo umekuwa ukizipitia katika life yako ya muziki?
Nimepitia challenges zipo sana kwa wingi.
Mhm.
Siwezi sema ni rahisi.
Mhm.
Like unajua sasa kuingia studio peke yake ya kwanza lazima uwe na nini? Hela.
Aha.
Kama huna hela nakwambia mtu wangu ni bure.
Yeah.
Unaona?
Mhm.
Baada ya kuingia kufanya mziki wa kwanza, Hiyo Ndio Life, kuingia kufanya mziki wa pili, wa tatu, nikakuja nikapatana na ndugu yangu Augusto, the producer.
Yeah. Yeah. Mhm. Yeah.
Sasa kufika huko tukafanya nao mziki tukasukumana naye na akawa ni mwalimu mwingine.
Mhm.
Although tumegrow pamoja kama family, unaona?
Mhm.
Alafu baadaye sasa ikawa like mziki huwezi fanya tu bure hivi kama huna nini? Huna hela mtu wangu, lazima ujitume.
Mhm. Mhm.
Na by the time mziki unakulipa, unajua sasa lazima uwe umeenda nini? Miles.
Yeah, ni kweli.
Yeah, so kutoka nje kusaka, alafu familia hapa kidogo unafika, unavuta nyuma kidogo, maslahi unaelewa mtu wangu yani eh.
Mhm. Yeah.
Yeah, so una hold kidogo hizo kutafuta pesa. Mi nakwambia challenges zinatokana na kutafuta nini?
Pesa.
Tafuta hela.
Yeah.
Umezungumzia sana maswala ya hela. Ijawahi fanyika siku moja ama wakati mmoja ukafanya ngoma yako katika studio fulani ama ukafanya video yako ikakataliwa na producer ama labda kwa sababu umemlipa lakini amekataa kukupea ngoma yako? Ijawahi fanyika kitu kama hicho?
Kusema ukweli naye hapo, ni vile tu challenge zina come up, maybe unaweza fika studio, umerekodi, umemaliza. So una expect akupatie hiyo the main copy, unaona sasa, achana maana demo.
Yeah.
So unaongojea hapo, mnaweza sumbana naye ama maybe unapata anakuchanganya. Hiyo ni kawaida ya maproducer, so hapo
Kumekuwa na hii zana ya kufanya matikitaka yani katika muziki ama katika au celebrity ndo uweze kujulikana sana, ndo uweze kutrendi. Na katika unatokea Kisii sio?
Yeah.
Na katika sehemu ya Kisii haswa kumekuwa na hizi mabeef za wasanii ndo waweze kutoka. Hivi una believe katika beef ndo uweze kutoka kimuziki ama una believe katika uwezo wako?
Mi na believe in myself na believe ku Mungu tu, yani like mi namwamini Mungu na kujiamini.
Kwa hivyo hujai kuwa na beef na msanii yeyote?
Mi sina beef na mtu, sina kabisa.
Aha.
Hata sitaki kuwa nayo sababu hiyo haitanisaidia na kitu chochote. Yeah.
Kumekuwa na gumzo kwamba wewe na msanii Jaga hamjakuwa mkielewana vizuri kwa siku ambazo zimepita. Ni kweli? Ni kipi mnapigania?
Si kweli, mi Jaga hatuna issue yoyote, ila tu kuna time fulani tumefanya wimbo fulani unaitwa Passover. Ikafika mahali fulani nikapata wametoa verse yangu. Sasa hiyo song iko mara mbili. Niko na song yenye iko na verse yangu na yeye bado ako na song yenye mi verse yangu haipo. Ni kama wameifanya.
Kwa hivyo hiyo Passover ndo chuki ilianzia.
Hakuna maana chuki kati yangu mi nao kabisa. Mi hata sina hiyo grudge ama sina kitu chochote na Jaga.
Lakini hamuongeleshani.
Tunaongeleshana, akipiga wimbo wake juzi Staki Stress. Tumekuwa pamoja tukifanya shughuli pamoja mpaka video tukishoot tulikuwa pamoja. Mi nipo tu.
Kwa hivyo hizi gumzo za kwamba Jaga na MC Fabian hawazungumzi ni za uongo.
Enza uongo kabisa hilo. Hata kwanza sasa hii nikikuja tu nimetokea kwake tu.
Hamna beef kabisa.
Nikikuja tumekuwa pamoja tukipiga gumzo.
Tuzungumzie ngoma yako ya mmefanya na msanii Sustik.
Yeah.
Ngoma ambayo inajulikana Kerombeta. Ilikuja vipi? Nilikuwa idea nani ndio mkaingia studio ama project imekuwa inspired na nini?
Project nao
Na Kerombeta ni nini haswa kwa mtu ambaye hajui Kerombeta ni nini?
okay, Ekerombeta kwa wale watu ambao hawajui ni bedbug, kunguni. Najua kunguni ni yule anakaa kwa wale watu wenye wako na kunguni kwa nyumba, pole. Kunguni ni yule anakunyonya damu ukiwa umelala, hautakuwa unaelewa, lakini ukiamka asubuhi ndio unapata like ai, haupo sawa, unajikuna unafanya nini?
Yeah.
Sasa kuna marafiki ambao sasa ni hao ni makunguni, wako karibu nao na wanakunyonya damu.
Yeah.
Yeah, hao ndio Ekerombeta.
So inspiration ilitoka wapi?
Alafu inspiration inatokana na wale wasanii, yani wale ambao ni marafiki sasa ambao mko nao. Kama sisi wasanii tuko na marafiki wengine wasanii, tuko na marafiki wengine wa kutoka huko nje ambao mko pamoja, ukiwa na zako mnakula pamoja. Lakini sasa ukiwa umetoka hivi kidogo kule, wanakusengenya, wanakuharibia nini jina, halafu wewe mwenyewe unabaki kama ni gofu la mtu, sababu washakumaliza huko nje. Huku mnaonekana mzima mkiwa nao, lakini huku wamekumaliza.
So nani alimtafuta mwingine? Sustik kama wewe?
So hii tumekuwa tukihustle pamoja nikiwa Nairobi. Yeah, hii idea ilikuja nikiwa Nairobi, tukiwa tunafanya kazi na kuna hii ngoma ya Ekerombeta ni song fulani iliyoifanywa kitambo sana. Like sasa chorus yenyewe ime stand by, like iko sawa kabisa. Mi nikafikiria nikasema wa like kuna kijana fulani tulikuwa tunafanya naye kazi, alikuwa rafiki mzuri sana, lakini kila tunapotoka tu kidogo lazima afike kwa boss amwambie vipi bana, iko hivi iko vile. So tunakuja kutetemeshwa baadaye na boss, alafu ndo nikakuja kushangaa like kumbe kuna marafiki ambao wako hivi. Ndio sasa mi hiyo idea ikakuja kwangu, nikaambia sister kuna idea fulani iko hivi, unasikia je? Nikampea hiyo idea ya naona nikipiga hivi ukirudisha hivi itakuwa vipi? Akaniambia iko sawa, na sister mwenyewe ni mkali sana kwa kuandika verse nani, namuelewa sana kwa hizi ngoma za Ekegusii sana. So nikamwambia hapa we ingia. Ai, na yeye kusikia hapo hivyo alishangamkia na akaandika verse nyingine hapo tamu.
Kwa hivyo tuseme ni song ambayo iko inspired na true life story, yeah.
True story, yeah, very true.
Unajua kuna hii story ambayo wasanii wakianza kuhit ama msanii akaanza kuinuka, Kuna challenge ambayo anapata magalda mazee. Unapata DM pale mademu amejaa wanakuambia, "Fabian, you looking good mazee, napenda ngoma zako." Unapata wengine wanakuwa na wanasemanga ill motive, anataka kukatia ama anataka ukuwe naye kimapenzi. Hii changamoto unaikabidhi vipi sometimes? Unaingia box?
Lazima unajielewa we ni nani kwanza.
Yeah.
Ujijue who are you, unataka nini in life and unachase nini kwa hii life, una dream gani kwa hii life, sababu
So in short, huwezi ingia box.
siwezi ingia box.
Hata akikwambia Fabian anakutaka.
Hakuwa ananijua hapo kitambo, unaona?
Ah.
Ni sasa amenijua saa hii. So mbona nikujie kivipi?
Fabian, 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 una date au uko married?
Anani ah, mazee. So ukiniangalia hivi, ukiniona hivi, ni mtu mwenye niko single. Siwezi kuwa single kabisa yani.
Kwa hivyo wale kina dada ambao wanakumeza mate wajua ushaenda ndio hivyo.
Mazee, mi napendwa na mi pia napenda sana sana.
Ambia mashabiki wako pale social media watakupata vipi?
Nipate kama MC Fabian in each and every social media. MC Fabian. MC Fabian, it's my name. TikTok, Facebook, ukienda YouTube, search MC Fabian.
Yeah.
A lot of songs that there, mazee. Ingia, nisaidie subscribe, comment, share my songs. It's so amazing. Nyimbo zingine hapo ni za kukubariki wewe.
Yeah, mazee.
Yeah, ukiwa na shida kuna wimbo unaitwa Wewe ni Mungu, Mungu wa majira yote, siku zote. Huo wimbo utakubariki na utakuinua kiimani.
Yeah, mazee. Tukimalizia Fabian, what's new for your fans? Kuna project mpya ambayo unafanya?
Yeah, project ipo mpya ya inaitwa Karatenga.
Yeah.
Karatenga ipo, alafu kuna project ingine bado naendelea kwa account, lakini video itakam very soon. Inaitwa Karatenga. Like unajua hii nayo ikikuja mtaielewa sababu life yenye tuko nayo na tumeishi kwa hii life ni short.
Yeah.
So kwa ile opportunity ambayo uko nayo kwa sahii, ndugu yangu, we ukipata chance ya kukula fanya nini kama uko nayo, na kama umepata chance ya kufanya kitu fulani fanya.
Kula mazee.
So Karatenga kore moyo, ukiwa hai we cheza, kaa vizuri, kula vizuri, ishi vizuri, sababu Mungu anajalia tu, uko sawa.
Fanya I say. Yeah, mazee, mpenzi mtazamaji, nimekuwa wako leo Director G nikiwa kwenye kiti cha Juveline Nyanchama mazee. Hope you enjoyed mazee show leo. Tumekuwa na msanii Fabian akiwa anazungumzia mziki wake na safari yake ambayo amekuja hapo toka aanze mziki mazee. Until next time, thank you for time. Bye.
Salute.